Mchungaji, karibu uombe kwa ajili ya matoleo na wenye zaka wapite hapa mbele.
Yesu asifiwe.
Wenye zaka wapite.
Tusimame kanisa, tuombe kwa ajili ya wenye zaka na sadaka za shukrani. Kwa sababu wewe ni Mungu. Sante kwa ajili Bwana ya muda na saa kama ya leo. Wanao Bwana Yesu ninaoweka mikononi mwako. Najua Yesu utakwenda kuwatazama Bwana, ukawabariki kama jinsi ulivyokusudia. Ninakuamini Mungu unayeshusha baraka za Isaka, Ibrahimu na Yakobo. Yesu Kristo, achilia baraka, achilia Bwana uweza na uzima juu ya maisha yao kama Mungu ulivyokusudia, ukasema ya kwamba utawabariki. Nami Bwana naachilia baraka kwa wote Mungu wanaobarikiwa. Bwana Yesu, ukaachilia neema yako, wabariki wanao wa kike na wa kiume, bariki moja 60, moja 30, bariki moja 100 Bwana, kwa kadri Bwana ya utukufu wa jina lako. Ninakutukuza Mungu muumba mbingu na nchi. Pokea sifa Baba, pokea sifa Mfalme, pokea sifa Shama, kwa neema yako na uweza wako, katika jina la Yesu. Ninakataa mamlaka zote za falme za giza, mawazo yote ya kuzimu, kila mipango yote, kwa jina la Yesu Kristo ninaachilia baraka pande za magharibi, pande za kusini, pande za kaskazini, magharibi yote Bwana itamalaki baraka zako. Wabariki Bwana wanao waingiapo na kutoka, bariki nyumba zao, bariki ufalme wao, bariki kazi zao, katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tena, maana wakati wangu umefika mwisho, na wanasema jambo linapoisha lingine linaendelea. Haleluya, haleluya. Mbona mjachangamka? Changamka ukiwa kwa Yesu. Ile napoenda kumuinua mzee wa zamu, wakati mzee wa zamu anasimama, nataka kusikia makofi. Najua makofi, makofi, makofi. Kwanza kabla ya makofi, ngoja kwa kabla ya makofi, lakini si tayari. Sasa kama mnajua sije eh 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 kwa CCM, piga makofi kwa CCM. Akina mama piga makofi kwa CCM. Kina mama piga makofi kwa CCM. Haleluya. Wote tumpigie makofi mzee wa zamu. Anaposimama napenda kusikia makofi, ni makofi kwa kina mama. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe! Haleluya, haleluya! Bado sijasikia. Ijumaa nilisema nikichemka nahitaji kufanyeje? Nikichemka nifanyeje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nahitaji nikichemka nipate watu wanaonichemsha. Haleluya. Nataka nikisema Bwana Yesu asifiwe, nisikie amina zenye nguvu, amina zinazomaanisha, zinazompa Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ulipo unaweza ukampigia Mungu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine tena. Tunamshukuru Mungu pia kwa ajili ya wiki ya vijana iliyokuwa ikiendelea mahali hapa, na leo nafikiri tunafikia tamati kuhitimisha wiki yetu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya kibali na nafasi aliyonipa siku ya leo kusimama mbele zenu kama mzee wa zamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki wewe uliyeona ni vema siku ya leo kuwepo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kwa kutambua uwepo wa Mungu piga makofi mengi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakwenda kusikiliza matangazo yetu, tunakwenda kusikiliza utaratibu wetu wa wiki. Tangazo letu la kwanza, kabla ya matangazo yote, naomba nikaribishe wageni waliotutembelea siku ya leo.
Kama kuna uwepo wa wageni, mnakaribishwa, unapita mbele, unataja jina lako, umetokea wapi. Karibuni wageni na Mungu awabariki. Amen, amen. Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa majina naitwa Oscar Boniface. Jina langu la ubatizo naitwa Yakobo Musa. Nimetokea Kigoma. Ni mwanakwaya wa kanisa la TAG Kigoma. Na ni katibu wa vijana Kigoma. Nawasalimia kwa jina la Yesu. Karibuni Kigoma.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Anisia Tobias. Nimetokea Mwanza. Ila hapa nipo muda nilikuwa nasali EAGT. Sasa nilikuwa nikitafuta kanisa la EAGT, nilikuwa sijalipata. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimebatizwa EAGT Mwanza pale kwa Moses Kulola. Nimeamua kulitafuta kanisa langu la EAGT. Kuanzia sasa nitaabudu hapa siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi naishi Kakomakome. Niko hapa muda mrefu nafanya biashara na nikadagaa. Mbarikiwe sana kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Jessica Wae Maidi. Nakaa Mwanza, nasali Bethlehem, lakini niko hapa nafanya biashara. Nawapenda, napenda kuja kusali pamoja. Asifiwe. Asifiwe. Kwa jina naitwa Devota Baraka, nimetokea Musoma, Mjaluo huko Musoma kabisa.
2, 3. Ehe. Karibuni wageni na Mungu awabariki. Basi mahali ulipo unaweza hata ukampa jirani yako mkono ukamsalimia. Ehe. Ehe. Halafu haleluya. Wakina mama, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niambie kwa wakina baba sasa. Wakina baba, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niambie katikati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Matokeo nitatangaza mwisho wa ibada. Unaweza ukapigwa mawe. Nitatangaza mwisho wa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Tangazo letu la pili kwa wenye shuhuda na shukrani, karibuni. Kuna mambo mengi Mungu anatutendea. Ni muda wa kumshukuru Mungu kwa yale aliyokutendea. Ni Mungu wetu wa shukrani.
Kuna watu kweli? Bwana Yesu asifiwe. CCM! CCM! Ninapenda kumshukuru Mungu kwa neema yake na kibali chake. Si kwa akili zangu wala uwezo wangu. Ni kwamba nina wiki ya 4 hapa GOZBA. Ninamshukuru Mungu, mimi ni mzima wa afya kabisa. Lakini jambo lingine ambalo nataka kumshukuru Mungu, kipindi bado niko Dar es Salaam, tulikuwa na mpango mkakati wa kuanzisha bendi ya gospel, ambayo bendi ya gospel itakuwa inatembea katika makanisa tofauti tofauti. Lakini jambo ambalo tulikuwa tunaliomba kwa Mungu, wale vijana tulikuwa tunamuomba Mungu tupate mdhamini ambaye atatusimamia katika kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jana nikapokea simu ya mchungaji mmoja, akaniambia, kijana, lile ombi lako limefanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kama kiongozi wa kundi na mimi nayepokea taarifa mbalimbali za lile kundi, hata kama niko mbali, ninaamini nitapofanya jambo lazima na mimi jina langu litakuwepo juu pale. Haleluya! Ninaamini katika hilo kundi la gospel, la uimbaji wa bendi za gospel, ninaamini kuna watu maelfu na maelfu wanaenda kuokoka. Haleluya! Ninamshukuru Mungu kwa jambo hilo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mungu wetu tunakushukuru, tunasema asante. Wewe ni Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye nguvu. Baba, tazama wanao waliokuja kushuhudia matendo yako makuu unayoyatenda kila paitwapo leo. Mungu tunasema asante kwa matendo hayo, na pia Mungu uendelee kuonyesha matendo makuu ndani ya watu hata ambao Mungu bado hawajaamini. Mungu, utukufu wako ukainuliwe na jina lako likatukuzwe. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru.
Sisi tunaendelea na matangazo yetu. Tangazo letu la tatu, tarehe 8 ya mwezi wa 11 mwaka 2020, yani mwaka huu, Jumapili ijayo, tutakuwa na changizo la mfuko wa kanisa. Kwa sababu maiki yangu ni ya kamba, haiwezi ikafika kila mahali. Naomba mtaniwia radhi kidogo, mtapita mbele, mtajitambulisha. Karibuni viongozi wa kanisa, washauri, wazee wa kanisa na katibu wa kanisa pia. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. CGM. Tuna nguvu. Amina, mbarikiwe. Niliyesimama hapa mimi ninaitwa kwa jina naitwa Lucy Joseph na ni mshauri wa kanisa hili.
Bwana asifiwe. Lakini viongozi wa kanisa ni hao tu kweli? Kanisa kubwa namna hii, labda ndio hao tu. Bwana asifiwe. Lakini.
Mbura ni mkuli aliyeokoka, ni mhasibu wa kanisa hili.
Bwana Yesu asifiwe. Mmependeza sana jamani, wapendwa wa Mungu. Karibuni kwenye nyumba ya Mungu. Mimi kwa jina naitwa Roda Deusi, ni mzee wa kanisa wa mahali hapa. Nawapenda sana.
Bwana Yesu asifiwe. Jeshi kubwa, Bwana Yesu asifiwe.
Baada ya ibada vijana wote watabaki, alafu na mashemasi wataonana na mlezi wao. Bwana Yesu asifiwe. Naona muda wetu umetuacha sana. Naomba nimkaribishe mchungaji aendelee na utaratibu. Baba, karibu na Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Ninasalimu katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wana amani wapunge mikono juu? Wangapi wanayo furaha? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana apewe sifa. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu ametupa uhai. Binafsi pia sikuwa vizuri kiafya, na nadhani isingekuwa wiki ya vijana nisingekuja ibadani. Najitahidi tu kutembea, niko vibaya ninaona. Kwa hiyo hata hapa najikaza sana. Lakini namshukuru Mungu ambaye amenipa nguvu, leo niko mahali hapa. Naona watu mnapendeza. Naona pia mnang'aa. Mungu awabariki sana. Lakini zaidi ya yote ninaomba Jana niliwaambia sifa mtuimbishie lisali zima. Mimi nilikuwa naangalia hapa muda, mmeimba nusu saa tu. Nusu saa yangu mmeipunja. Sasa sijui nani alaumiwe. Bwana asifiwe sana. Lakini tunaye mtumishi wa Mungu Gelasi hapa, ni mshirika wa baba yangu. Bwana asifiwe sana. Yule mchungaji aliyesimamia harusi yangu, ina maana ni mzazi wangu. Huyu ni mshirika wa pale, ndo anachukua matukio ya pale kwenye kanisa la mchungaji John Nyanda. Ni mshirika yuko pale. Kiukweli ametuheshimu. Lakini pia niseme hata baba yake wa kiroho pia, kwa sababu ameniheshimu mimi, niseme tu kwamba Mungu ambariki kumruhusu kijana wake kuja kuchukua pia matukio na sisi huku ya video zetu zinarushwa. Wangapi wameshaingia kwenye mtandao wa kwetu? Mlisubscribe na kucomment na kulike, si ndio? Na kushare. Wangapi walifanya hivyo? Naona saizi kwa GOZBA hapa imeanza kuonekana kwenye wale wenye simu kubwa kubwa. Jana nilikuwa nafuatilia, ni kama tuna watu ambao wanaifuatilia ni kama 30 au wangapi hivyo wamefika. Kwa hiyo ni jambo zuri. Kijana huyo anajitoa. Hapa alipo alipwi. Alipwi kabisa, lakini anafanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hii inanifundisha kwamba kumbe kumtumikia Mungu kuna faida. Lakini jambo la baraka nikamnongoneza, nikamwambia sasa baba, si uwe mshirika wetu. Akanambia mimi mwenyewe natamani niwe mshirika wa hapa. Kwa hiyo Gelasi, Mungu akubariki sana. Tunatamani uwe mshirika wetu. Uwe hapa, lakini pia Mungu akikupa neema uhamie huku. Tutakukatia hata kiwanja, tunakupa hata kule unakaa na kina Joshua kule. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana ambalo Mungu anazidi kutuheshimisha siku hadi siku. Wangapi hawajawahi kuonekana kwenye TV, lakini wameonekana kwa neema. Lakini pia ibada ya wamama, CD zenu zipo zinauzwa. Kwa hiyo anayetaka CD anachukua. Nilikuwa namshauri mtumishi wa Mungu atufanyie promotion. Angalau basi hata 2000 mbili eti. Si eti jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Kuna CD moja iko pale nyumbani, zingine nadhani zilikuja Loda alichukua. Kwa hiyo hizi zinazofuata atatufanyia kwa hiyo bei. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini pia lazima tumsupport, si ndio? Wenda mbinguni tunapenda tu vizuri, lakini sasa gharama yake. Mtu amelipa nauli yake kufika mpaka GOZBA, arudi tena. Hata kama tumemlipia, lakini pia alikuwa na kazi, ana mambo mengine. Kwa nini aje kuabudu na sisi? Na tena kwa heshima akasema kwa sababu ni sherehe ya vijana nitarudi tena. Kazi yake ni kupiga picha na kuchukua matukio na kuyarusha mtandaoni. Kwa sasa ukiingia YouTube unakuta EAGT GOZBA. Ni heshima. Ibada zetu zinaonekana. Loda huyu hapo hajawahi kuonekana kwenye TV. Sasa hivi ana mkanda. Mkaniletee ile CD iko pale watu waione, wanadhani labda iko pale ndani pale. Akienda nyumbani anaweza kusema angalieni mimi nahubiri kwenye video. Kumbe ni neema tu. Bwana, nafasi pia unaojiwa, unaongea alafu inarushwa kule. Iseme vizuri kanisa lako. Eti Bwana asifiwe. Sasa wengine wakiona hivi wanajificha, yani wanakaa hivi. Nyanyua shingo juu. Bwana asifiwe sana. Weka shingo juu, yani uonekane kabisa kama Mama Samueli. Kiingia tu YouTube unaona macho yako. I say Bwana asifiwe. Jumapili itakuwa ni ibada yetu ya kushiriki meza ya Bwana. Sasa ni mchungaji nani anachukua sasa hiyo 2000?
Haya, patie tu mtumishi au iweke, tutaisindikizia umomo au kanaye. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na matukio kweli. Lakini pia jambo la kumshukuru Mungu kwamba wiki ijayo kama itampendeza Mungu, babangu mzazi atafika hapa. Bwana asifiwe. Babangu mzazi atafika baada aliposikia kwamba nilitoka kule, wakati nikiwa mjini nilikuwa naumwa mgongo sana. Lakini hiyo hali imeendelea kunisumbua, na hata nilipomwambia nakuja huku akatamani pia afike atusalimie na kunisalimia pia na kuona huduma. Bwana asifiwe sana. Kwa alitamani ilikuwa kwamba aje Ijumaa wiki ambayo tunamaliza, lakini kulingana na majukumu ya kazi na familia akasema atapanga muda, ina maana wiki ijayo tutakuwa naye hapa kama hatupata uzuri. Bwana asifiwe sana. Lakini pia mama mchungaji nimesalimiana naye asubuhi, anawasalimia sana, anasema muendelee kumwombea kwenye kipindi hicho kigumu anachopita ili amalize safari vizuri. Bwana asifiwe sana. Lakini pia tunaye kijana wetu pale Willy, simama. Willy alileta taarifa kwa mchungaji kwamba na mimi mchungaji ninataka nipate jiko. Hebu pita mbele. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Wageukie watumishi wa Mungu wakuone. Kiukweli kijana anavutia. Tarajia anatuletea mtarajiwa naye atavutia. Huwa anacheza sasa, hiyo siku mjitahidi tu kunipa nafasi. Nachezaga kweli kweli. Kijana ileta taarifa kwa mchungaji kama kuheshimu. Ni jambo la kuheshimu. Bwana asifiwe sana. Haimaanishi sisi wachungaji ni Mungu, lakini kijana anapokuheshimisha akakupa utaratibu mzima, akaanza na wewe, lazima umalize naye. Bwana asifiwe sana. Safari ya ndoa sio ngumu. Safari ya ndoa ni nyepesi kama ukimtanguliza nani? Mungu. Kwa kijana ameleta taarifa yake, lakini namshukuru Mungu amepambana, amepata namba ya mchungaji wa binti, amenipa. Tumewasiliana na mchungaji wa binti siku hadi siku, tumeendelea kuwasiliana. Akasema mchungaji, kwa kweli ngoja leo tukitoka ibadani tutaweka mambo sawa kumalizia. Kwa hiyo ikimpendeza Mungu, ikikesho tunaweza tukabariki uchumba au ikikesho kutwa. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kwa kulingana na ratiba za mchungaji wake, kama tungeendelea kuwasiliana mapema, maana alikuwa safari kwa ajili ya viongozi, mchungaji wa binti. Kwa hiyo ametoka safari jana, tumewasiliana naye. Ilikuwa kwamba tungetangaza wiki hii kama tungepata taarifa mapema, lakini sasa kwa sababu amekuja, nadhani wiki kesho sishangae tunatangaza uchumba ndugu Willy. Sawa, umesimama nyuma yake ulete. Ndechembona na we ulete. Nani anaweza kuimbisha sifa vizuri? O Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Baba pokea sifa maana unaweza. Mungu wa miungu, oh Baba pokea sifa maana una. O Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Baba pokea sifa maana unaweza.
Lakini pia tunayo amani. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa hayo, lakini pia naomba tusimame tumlete mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kutupa neno zuri. Nyosha mikono yako juu tumwabudu Bwana. Mungu unaishi, Mungu unaishi, mkono wako ni mkuu sana. Mungu unaishi, Mungu, Mungu unaishi, Mungu, Mungu unaishi, Tie mafuta Baba, mwezeshe juu ya kila jambo ambalo Bwana atakwenda kulinena mahali hapa Bwana, mbele ya madhabahu yako. Roho wa Bwana ukamfunike, Roho wa Bwana ukamwongoze, Roho wa Bwana umtetee kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Wote tuseme amen. Karibu na jina la Bwana libarikiwe.